Nyumba kadhaa katika mtaa wa Serenge uliopo kata ya Mbagala jijini Dar es Salaam zimepasuka na kutoa nyufa, huku nyingine zikianguka kwa kile kilichoelezwa kwamba ni kutokana na ujenzi wa barabara za mitaa katika eneo hilo. Wakazi wa Serenge akiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wamesema ujenzi huo ambao kwa sasa umesimama kwa muda umewasababishia athari zikiwemo nyumba hizo kuzingirwa na maji mvua inaponyesha kutokana na kuzibwa kwa mikondo ya maji.
Taarifa ya ujenzi wa barabara nilizifuata na nifahamu, na bahati nzuri mimi awamu hii ni awamu ya tatu tangu walipokuja kuplani mpango wa barabara 2012, wakaja kufanya uthamini 2015. 2019 tarehe 15 mwezi wa 7 ndio wakaanza mradi huu wa barabara.
Mpaka sasa tumeachiwa maafa, kama unavyoona ardhi ishakatika, nyumba zetu zinaanguka, lakini hakuna habari yoyote ya uhakika kutoka sio kwa kandarasi ama kutoka manispaa. Hatujaelewa chochote mpaka muda huu.
Watengenezaji wa barabara wamekuja kutuathiri vikubwa sana, kwa sababu angalia kwanza njia yetu jinsi walivyotufanyia. Hafura pili ni nyumba yetu ile pale. Walikuja siku narudi kazini nimekuta tingatinga imeshafika maeneo ya pale, wanataka kubomoa.
Hata hivyo, mkandarasi anayejenga barabara hiyo amekiri kutokea kwa mapungufu hayo na ameahidi kuyarekebisha mara tu ujenzi huo utakapoanza, kwa kuwa ulisimama kutokana na mvua kunyesha.
Sababu kubwa ni mvua, kwamba unaweza kuchimba mfereji lakini at the same time mvua inanyesha, huwezi ukaproceed. Kwa hiyo itabidi stop kidogo, mvua ikistop then uendelee na ujenzi. Na saa hizi make by kesho kazi za mifereji zitaendelea, kwa sababu kidogo mvua saa hizi imesimama simama, hii inaonyesha ni manyunyu manyunyu tu basi. Swala la fidia halipo kwa mkandarasi, swala la fidia lipo kwa upande wa manispaa.